Love My Ex. Sehemu ya pili. Mtunzi na msimuliaji wa hadithi hii ni mimi Ashura Poroto, ninayepatikana kwa nambari za simu 0688 98 64 81. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Paula alimwacha peke yake James mgahawani. Tuendelee sehemu ya pili. Nilirudi nyumbani usiku huo, au waweza kusema getoni, kwani nilikuwa nimepanga tu. Nilifika na kujibwaga kitandani, kisha nikachomoa simu yangu na kuwasha data. Moja kwa moja niliingia kwenye mtandao wa Facebook, mtandao ambao Cassandra mara nyingi alipenda kutumia kuposti picha zake. Kabla nilitengeneza account fake ikiwa ina jina tofauti na kumwomba urafiki Cassandra, ambapo aliniadi. Nilikuwa kinara wa kulike na kucomment bila Cassandra kujua kuwa mimi nilikuwa ni James, mpenzi wake wa zamani. Usiku huo nilianza kupitia posti moja baada ya nyingine, huku nikiishia kumzoom na kumeza mate tu. Cassandra alikuwa ni binti mrembo sana, mzuri, mpole, na kila posti yake ilijaa comment za kumsifu na mara nyingi zilitoka kwa wanaume. Kuna muda nilihisi wivu, utadhani alikuwa bado mpenzi wangu. Niliendelea kuangalia posti za Cassandra na kujikuta nikijawa na furaha sana. Hata yale mawazo aliyonipatia Paula yalitoweka kabisa, mpaka usingizi ukanipitia. Nilishtuka asubuhi nikiwa nimeshikilia simu baada ya kupitiwa na usingizi. Baada ya kuangalia simu vizuri, nilikuta missed calls za Paula na message. Sikuangalia kwa sababu niliona Cassandra ameposti picha mpya, hivyo nikaharakia haraka kwenda kuiangalia. Nikaifungua. Da, nilijikuta nikitokwa na chozi kwa maumivu niliyohisi. Niliona Cassandra akiwa ameposti picha ya vidole vyake akiwa ameandika maneno I said yes, alafu pia akamalizia na bride to be, yani biharusi mtarajiwa. Vidoleni alikuwa amevaa pete na ilikuwa iking'ara sana. Niliamini kama Cassandra sasa amekuwa mchumba wa mtu. Kabla sijamaliza kushangaa, Cassandra akapost picha nyingine akiwa na huyo mwanaume alionekana kumvisha pete. Alikuwa ni mwanaume alionekana kunizidi umri na kumzidi umri Cassandra. Ni ile type ya husband material hivi wanawake wenyewe wanaita. Hata nilipojaribu kujifananisha naye bado alionekana kunizidi hadhi. Nilifunika simu na kujinamia kwa maumivu. Kidume mzima nilianza kulia. Nilianza kulia mithili ya mtoto mdogo. Sikuwahi kujua kama mapenzi yanauma kiasi hiki. Da. Mara simu iliita. Nikasita kuipokea, nikidhani ni Paula tena. Nilipoona mtu huyo anazidi kupiga, ndipo nikaifunua. Nikakuta ni mshikaji wangu Alex. Akaanza kwa kuzungumza. Oya, mwanangu vipi? Mbona hupokei simu? Bado umelala nini? Nilimtafakari lakini nikaogopa nisije kumtukana bure, maana muda huo nilikuwa nina hasira sana. Kisha nikamjibu, Oya Alex, niambie. Alex akaongea tena, mwanangu, yani da, sijui nianzie wapi, maana naona jau aisee. Akaanza porojo zake kama kawaida. Nikaongea, oya, Kama huna cha kuongea, si ukate. Akaniwahi. Oya, Cassandra amevishwa pete mwanangu, na mdingi mmoja hivi. Da mwanangu, ni noma sana. Hawa mademu ni balaa. Kabla hajamaliza kuongea, nikamkatisha kwa kusema huku nikijifanya kucheka. Alex, mambo gani hayo mshikaji wangu? Unakuwa kama mama bwana. Da, mimi nikajua unanipa mchongo wa pesa tukang'oe vyuma hivi vilivyokaza. Kumbe wewe unakazana na umbea tu mshikaji wangu. Acha hizo. Kama anaolewa si aolewe tu. Kwa nani anamtaka? Mwanamke mwenye kiazi tu. Niliongea hivyo ili kuweza kumfanya Alex asihisi maumivu ambayo nilikuwa nayo. Alex akanijibu kinyonge sana. Da, mwanangu, ndo unaniita mama sio? Da, poa mwanangu. Alex akakata simu. Nilibaki nikitafakari maneno ya Alex, ambapo yalizidi kuchochea maumivu yangu. Mbaya zaidi, niliona kama tayari kitaa watu washambezana. Niliona aibu, kwani wengi wao walijua hali yangu kwamba nilikuwa bado ninampenda Cassandra. Kwa kuwa siku ilikuwa ni Jumapili, sikutoka kabisa nyumbani kwa kuhofia maneno ya washikaji. Hata walipopiga simu sikupokea kabisa. Zilipita siku kadhaa nikiwa bado nina hali yangu ya maumivu. Nilikuwa mtu wa kwenda kazini asubuhi, nikirudi jioni ni kujifungia ndani tu. Simu niliyokuwa nikipokea ni ile ya wafanyikazi wenzangu ama watu ambao nilijua kabisa hawamfahamu Cassandra. Jioni nilikuwa na kawaida ya kutoka na kwenda kula mgahawani. Siku hiyo nilitoka na kabla sijafika mbali na nilipoishi, nilihisi hatua za mtu nyuma yangu. Nikageuka na kushtukia ngumi ya uso. Kabla sijainua uso vizuri, nikashtukia teke lilonifanya nianguke chini. Kwa jazba nikainuka na kumvaa mtu huyo mzima mzima. Ni nani mtu huyo? Mpenzi wa Simulizi Garden, tafadhali usikose sehemu ya tatu ya simulizi hii. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.